Urusi inadai kwamba nchi za NATO zinatafuta uchokozi na kutafuta vita visivyokuwa na maana. Wakati huu Urusi inasema kwamba NATO wanatumia wanajeshi wao kuwapeleka hadi katika karibu kabisa na mipaka yake kwa ajili ya kufanya mazoezi. Huku ni kutoa vitisho kwa taifa kubwa ambalo linamiliki silaha za kinyuklia lakini lenye silaha nzito, anasema Bwana Peskov ambaye ni msemaji wa ikulu ya Kremlin. Hata hivyo, Peskov amesema kwamba katika kipindi ambacho mataifa ya magharibi yanapaswa kujitathmini ni katika kipindi hiki ambacho Urusi inaendelea na vita huko nchini Ukraine, lakini vita hivi vikiwa vimesababishwa na watu wa magharibi, hasa NATO. NATO imepeleka wanajeshi 10,000 kote Ulaya hadi katika mipaka ya Urusi kwa ajili ya mazoezi ya kivita, huku hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka. Hata hivyo, waziri wa majeshi ya NATO Bwana Luke Pollard alisema ushiriki wa Uingereza unaonyesha dhamira yetu isiyoyumba katika muungano huo na kudhihirisha jukumu muhimu la Uingereza ndani yake. Kiongozi huyo wa jeshi la NATO amesema kwamba ni wakati wa kuonyesha NATO uwezo wake, lakini pia namna ambavyo inaweza kupambana na nchi yoyote katika kipindi ambacho nchi yoyote itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya taifa lolote mwanachama wa NATO. Maelfu ya wanajeshi wa Uingereza wanaelekea kwenye mazoezi makubwa ya NATO. Hata hivyo, mazoezi hayo yanalengwa kudhihirisha uwezo wa muungano huo kutumwa kwa kasi katika kukabiliana na mvutano unaoongezeka karibu na mpaka wa Urusi. Takribani wafanyakazi 2500 wa Uingereza pamoja na magari 730 wanasafiri katika bara hilo kwa nchi kavu, angani na baharini, kuungana na karibu wanajeshi 10,000 wa NATO huko nchini Romania. Katika mazoezi hayo yanafanyika kwenye mpaka wa Romania na Ukraine kabla ya kuadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi siku ya Ijumaa ya wiki hii. Hata hivyo, hii inaashiria kupelekwa kwa mara ya kwanza kwa kikosi cha wanajeshi wa NATO ARF ambacho kilirithi kikosi cha majibu cha NATO mwaka uliopita. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanadai kwamba huenda kikosi hicho kitatumwa nchini Ukraine ikiwa rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump atashindwa kuvimaliza vita hivyo kama alivyodai. Licha ya hotuba yake ya siku ya Jumatatu baada ya kula kiapo kusema kwamba katika kipindi cha utawala wake hataruhusu vita yoyote kutokea katika ulimwengu, vita ambayo itayahusisha mataifa makubwa. Mpango wake wa sasa ni kumaliza vita huko nchini Ukraine, lakini nchi za NATO ni kama vile hazikuhitaji kusikia maneno yake na zinaendeleza jitihada zake za kufanya mazoezi magumu katika maeneo ya karibu na nchi ya Urusi. Akizungumza katika kituo cha kijeshi cha Hungary huko Zentes, luteni wa pili Alexi Coleman amesema kwamba ni zoezi la kwanza la kijeshi la wanajeshi wa NATO la kusambaza nguvu na bila shaka ni operesheni muhimu inahusisha harakati kubwa ya barabara kote Ulaya. Ni mazoezi thabiti na anaangazia uwezo wa NATO na jeshi la Uingereza kusafirisha misafara mikubwa katika umbali mrefu ili kuwezesha kutumwa haraka popote inapohitajika. Hata hivyo, wengi watajifunza mambo mengi katika mazoezi haya. Wanajeshi wetu watakuwa imara na wataweza kupambana wakati wowote watakapohitajika, anasema Luteni Alex Coleman. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, anasema kwamba mataifa haya ya NATO yanatafuta nguvu kubwa kuweza kufanya mauaji ya halaiki bila kutarajia. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, pia ameongeza kuwa mataifa haya yanapaswa kujitathmini na kuona namna ya kufanya mazoezi hayo nje kabisa ya mipaka ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka umefahamu mengi, lakini pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.